La ushindani kutoka kwa timu jirani Dodoma, Mazengo Warriors na Morogoro zikichuana dimbani vipaji vya hali ya juu. Makocha na wachezaji wanaoshiriki michuano hiyo wanasema mashindano ya mwaka huu yana ushindani mkubwa.
Na timu bora kabisa. Baada ya kama miaka miwili hivi au mitatu tutakuwa na timu bora kabisa ya ushindani ya netiboli.
Timu mbalimbali zimekuja kwa ajili ya kufanya scouting na nina imani ya kwamba wachezaji wakijitolea itakuwa ni sehemu yao ya chachu ya kuanza maisha au safari yao ya mpira katika maisha yao.
Wachezaji wanasema wanakwenda kutimiza ndoto zao.
Tu tuongeze spirit ya ushindi, hivyo tunaamini kufika mbali kwenye mashindano haya.
Na sijaona superstar alojificha akajitokeza. Kwa hiyo kila mtu kafanya mazoezi na kila mtu anataka ushindi.
Mgeni rasmi katika ufunguzi wa michuano hiyo ni Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa, naye anasema viongozi wa vyama na vilabu wajitokeze kwa wingi kuvuna vipaji kutoka kwa wachezaji wanaoshiriki michuano hiyo.
Imani yangu kuwa katika mashindano haya tutaona ushindani mkubwa katika michezo yote mitatu, na aliyejiandaa vema ndiye atakayekuwa mshindi. Ninaamini kuwa vyama vyetu vya kitaifa vya michezo vitaitumia hii nafasi kuchagua vipaji kutoka katika ngazi za chini na kuona jinsi ya kuviendeleza. Hii pia itasaidia kupata vipaji vitakavyounda timu zetu za taifa za michezo mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali.
Michezo iliyochezwa leo kwenye mchezo wa netball ni Pwani imeifunga Geita magoli 52 kwa 31, Dar es Salaam ikaichapa Unguja magoli 39 kwa 36. Michezo hiyo itaendelea kesho katika viwanja mbalimbali mkoani Dar es Salaam. Ismail Bugdha, TBC.